Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa Allahu bihi al-ghumma. Fatarakna ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu Waislamu, tunaziregesha shukurani za dhati kwa Allah Jalla Jalaluhu ambaye ametujalia kutupatia nafasi hii, fursa hii adhim kwa ajili ya kukumbushana katika masala yaliyo muhimu ndani ya maisha yetu sisi. Katika ukumbusho ambao tutakumbushana kwa siku hii ya leo biidhnillahi taala, tutakwenda kumzungumza mwanadamu. Tunamzungumza mwanadamu, mwanadamu ambaye ni mimi na wewe na mwingineo ambaye ana sifa ya kwamba yeye ni mwanadamu. Na kwa nini ninamzungumza mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu ndicho kiumbe ambacho Allah Jalla Jalaluhu alikwenda kukichagua katika ulimwengu huu na kukiweka katika ulimwengu huu, na ndicho kiumbe ambacho Allah Azza wa Jalla alikipatia maamrisho. Ndiyo sababu ninamzungumza mwanadamu. Mwanadamu ametajwa mara nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu, ambaye mwanadamu katika lugha ya Kiarabu anaitwa al-insan. Al-insan bimaana mwanadamu. Neno hili al-insan limekuja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu, takriban mara 56 limekuja neno hili al-insan ndani ya Qur'an tukufu mara 56. Na pendelea kuzitaja zile ayati ambazo zimekwenda kumtaja mwanadamu ama ndani yake kumekuja neno al-insan. Hatuwezi tukazitaja zote, lakini tataja baadhi ya zile ayati allati fiha dhikrul insan. Katika Suratul Asri Allah Jalla Jalaluhu amekwenda kumtaja mwanadamu, ama limekuja neno hili al-insan. Yaqulu Allahu azza wa jalla, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Aya hii iliyo ndani ya Suratul Asr imekwenda kumtaja mwanadamu. Aya pili Ni aya ambayo iko ndani ya Suratu Tini. Anasema Allah jalla jalaluhu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo zuri, umbile ambalo ni la kupendeza. Vile vile aya hii tunapata ndani yake kuna neno al-insan. Katika Suratul Anbiya aya 37, Allah jalla jalalu amemtaja mwanadamu ndani ya sura hii, Suratul Hajj, Suratul Anbiya. Anasema Allah azza wa jalla, khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun, tumemuumba mwanadamu kwa tabia ya haraka. Tumemuumba mwanadamu kwa haraka, ama kwa tabia ya haraka, kwa sifa ya haraka. Aya hii vile vile imetaja neno al-insan. Aya pili, aya ya nne ambayo ndani yake kumetajwa neno al-insan ni aya iliyo ndani ya Suratul Hajj aya 66. Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur, ya Allah ndiye ambaye amewahuisheni nyinyi, thumma yumitukum, kisha yeye ndiye anayewafisha na kuwaua, kisha yeye ndiye ambaye atawafufua tena siku ya Kiyama. Innal insana lakafur, hakika mwanadamu ni mwingi wa kukufuru, ni mwingi wa kukanusha. Aya hii vile vile imemtaja mwanadamu al-insan. Suratu Ankabut aya 8, Allah azza wa jalla anasema wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wema. Hizi ni katika baadhi ya aya ambazo Allah jalla jalaluhu amekwenda kumtaja mwanadamu, na kama tulivyosema ni aya nyingi sana, takriban aya 56 zimekwenda kutaja neno al-insan, kuonyesha umuhimu wake mwanadamu na utukufu wake mwanadamu na heshima yake mwanadamu katika ulimwengu huu. Mwanadamu ni katika kiumbe ambacho kilichelewa kuumbwa. Allah azza wa jalla alipoumba ulimwengu na akaumba viumbe vingine, kiumbe cha mwisho ambacho Allah alikwenda kukiumba ni al-insan, mwanadamu. Ndiyo sababu Allah azza wa jalla anazungumzia habari hiyo katika Suratu Dahr ama Suratul Insan. Sura hii inaitwa Suratu Dahr na vile vile Suratul Insan, bi maana ina majina mawili. Allah anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika zimepita zama nyingi sana, muda mrefu sana umepita, zama nyingi sana zimepita, mwanadamu hakuwa ni mwenye kutajwa. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Bimaana viumbe vingine vilikuwepo, lakini mwanadamu hakuwepo. Mwanadamu hakuwa ni mwenye kupatikana ndani ya ulimwengu huu, kwa hiyo hakuwa ni mwenye kutajwa. Atatajwa vipi naye hayupo? Chenye kutajwa ni kile ambacho kipo kinajulikana. Mwanadamu alikuwa hajulikani, ni kiumbe ambacho kilikuja mwisho kabisa baada ya kuumbwa viumbe vingine. Allah azza wa jalla alipotaka sasa kumuumba mwanadamu, angalia anavyosimulia habari hii ndani ya Suratul Baqara, Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kumbuka wakati aliposema Mola wako kuambia malaika, aliwaambia nini? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka, nataka kuumba, nataka kujalia katika ardhi khalifa. Hapa Mwenyezi Mungu akamtaja mwanadamu kwa jina la khalifa, kwamba yeye ndiye mtawala, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye ambaye atakuja kuongoza ulimwengu. Kwa mwanadamu yeye ni khalifatu fil ardh, amewekwa katika ardhi hii, akapewa mamlaka makubwa, akapewa heshima kubwa na Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakusanya malaika na kuambia habari hii, kuonyesha heshima ya mwanadamu, ni kuonyesha umuhimu wa mwanadamu katika ulimwengu huu. Alipoumba viumbe vingine, hakuna taarifa ambayo Allah alitoa kwa malaika. Hakutoa taarifa kwa Allah, kwa malaika, yeye anataka kuumba jua, anataka kuumba mwezi, anataka kuumba miti, anataka kuumba wanyama, anataka kuumba bahari. Vyote hivi ni viumbe vyake Allah Azza wa Jalla. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutoa taarifa hii kwa malaika, bali taarifa hii alitoa Allah Azza wa Jalla pale ambapo alitaka kumuumba mwanadamu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi sasa nataka kuweka kiongozi, nataka kuweka mwanadamu katika ardhi. Hivi ndivyo ambavyo Allah alivyokuwa ameamua kumuumba mwanadamu. Na kama ilivyokuja katika aya nyingine, Allah Azza wa Jalla alisema kutoa taarifa, inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, mimi nataka kuumba kiumbe, nataka kuumba mwanadamu basharan min tin, kutokamana na udongo. Mimi nataka kumuumba mwanadamu ambaye mwanadamu huyo umbile lake asili yake nitamuumba kutokamana na udongo. Kwa hiyo nitakapo kumuumba nikamweka sawa na kummaliza na nikapuliza ndani yake roho yangu, angukeni chini kumsujudia, kumpatia heshima. Angalia maneno haya, maneno ya Allah Azza wa Jalla, taarifa anaitoa kwa malaika watukufu. Mimi nataka kumuumba mwanadamu, asili yake ni udongo. Nalowaambia, baada nimemuumba, nimemmaliza, nishamweka sawa, nyinyi angukeni chini kumsujudia kwa kumpatia heshima. Hapa ndugu zangu, tunapata utukufu wa mwanadamu, tunapata heshima ya mwanadamu, tunapata umuhimu wa mwanadamu katika ulimwengu huu. Kwa mwanadamu ni kiumbe cha mwisho ambacho Allah Azza wa Jalla alikwenda kiumba katika ulimwengu huu. Kwa nini kikaumbwa mwisho? Limadha jaala Allahu Adama akhira makhluqatihi, kwa nini alimfanya Adam kwamba ndiyo kiumbe cha mwisho katika viumbe vyake? Kwa nini hakuumbwa mwanzo mwanadamu kama vilivyoumbwa viumbe vingine, lakini mwanadamu akaumbwa mwisho? Kwa nini? Kuna hekima gani hapa? Kuna sababu gani hapa ya mwanadamu kuumbwa mwisho? Kuna hekima ambazo wanazuoni wameweza kuzitaja na kuzizungumza za kuumbwa mwanadamu mwisho kuliko viumbe vingine. Tutataja kama hekima tano.
Za mwanadamu kuumbwa mwisho. Hikma ya kwanza na sababu ya kwanza, tamhidu dari qabla sakini, ni kuandaa ile nyumba iwe imara, iwe sawasawa kabla ya yule mwenye kuishi. Allah azza wa jalla aliandaa huu ulimwengu, hii nyumba ya ulimwengu Allah aliandaa, akaweka kila kitu kikawa kiko sawa, ni kizuri, amekiimarisha vizuri kabla ya yule ambaye amemkusudia kuja kuishi katika ulimwengu huu. Na hivi ndivyo ilivyo wakati mwanadamu yuwataka kumkaribisha mtu ambaye ni mheshimiwa, mtu ambaye ana madaraka, mtu ambaye ni mkubwa, anamwandalia pale mahali ambapo atakuja kumkaribisha. Na ndio tunaona mifano mingine kwa mwenye kutaka kuoa bibi harusi ambaye atamkaribisha kuja kuishi naye, namna gani anamwandalia, anamwekea maskan, makao ambao ni mazuri, kabla hajakuja aje apate mahali pako sawa, chumba ni kizuri, pana mahali pa kukaa, pana mahali pa kujisaidia, jiko lipo, kila kitu kipo. Tamhidu dari qabla sakin, ni kuandaa ile nyumba iwe imara, iwe nzuri kabla ya yule mwenye kuishi. Hivi ndivyo Allah azza wa jalla akamuumba mwanadamu mwisho, baada ameumba ulimwengu na akauwekea kila kitu ndani ya ulimwengu kwa ajili ya mwanadamu kuja kuishi. Ndio tunaona kwamba Mwenyezi Mungu katika aya anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumbia nyinyi vyote vilivyomo katika ardhi hii. Maana vyote ambavyo viko ndani ya ulimwengu huu vimeumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Sababu ya pili iliyopelekea mwanadamu kuumbwa mwisho, annahu alghayatu allati khuliqa liajliha ma siwahu min as-samawati wal ard, mwanadamu ndilo lengo ambalo kwa ajili ya lengo hilo ndio aliumbwa mwanadamu. Mwanadamu ndilo lengo la kuumbwa ulimwengu na kuumbwa vitu vingine. Kwa ndilo lengo ambalo kwa ajili ya lengo hilo alikwenda kuumbwa mwanadamu kuliko mbingu na ardhi, washamsu walqamar, jua na mwezi na vitu vinginevyo. Ulimwengu uliumbwa kwa lengo la mwanadamu kuja kuishi katika ulimwengu huu. Ndio tunarudi pale pale Allah anasema huwalladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye amewaumbia nyinyi vilivyomo katika ardhi hii vyote kwamba ni vyenu. Kwa hiyo kila ambacho kiko katika ulimwengu huu ni maslahi ya mwanadamu, ni manufaa ya mwanadamu, ni matumizi ya mwanadamu, ila kile ambacho sheria imekuja kukikataza. Vile vitu ambavyo sheria imekataza mwanadamu atajiweka kando navyo, lakini vile ambavyo hakuna sheria, hakuna dalili yoyote ambayo imekwenda kukataza, hivyo vitu vitakuwa ni halali mwanadamu kuvitumia. Kwa hiyo lengo la kuumbwa ulimwengu, lengo ni huyu mwanadamu kuja kuishi katika ulimwengu huu. Sababu ya tatu, anna nufusa, hakika hizi nafsi, mutatalli'atun ila nihayati wal awakhir, huwa ni zenye kuangalia ule mwisho. Kawaida ya nafsi huwa zinasubiri mwisho kutakuwa nini. Zimeshaona mwanzo umekuwaje, sasa zataka zione mwisho kutakuwaje. Kawaida nafsi ziko hivyo, na kwa ajili hii tunaona hata Nabii Musa alayhi salam, wakati pale alipoulizwa na Firaun, je, tuanze sisi ama mtaanza nyinyi? Katika yale mapambano baina ya Musa na wale wachawi wa Firaun. Ukisoma ndani ya Qur'ani maneno haya katika surati Taha, Allah azza wa jalla anaeleza habari hii, Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Musa, je, utaanza wewe kurusha kuangusha fimbo yako na kuangusha miujiza yako, ama sisi ndio tutakuwa wa kwanza? Musa alayhi salam, jawabu alilolitoa kumjibu Firaun alisema, bal alqu, anzeni nyinyi, angusheni nyinyi. Hakuwataka Nabii Musa alayhi salamu kuwa wa kwanza, bali alisema anzeni nyinyi. Akataka awe wa mwisho, hakutaka kuwa wa kwanza. Tabia nafsi huwa zinataka kuona mwisho utakuwaje. Hivi ndivyo ilivyo nafsi. Sababu ya nne ambayo imepelekea mwanadamu kuumbwa mwisho, anna Allah ta'ala, hakika ya Allah jalla jalalu, akhara afdala alkutubi wal anbiyai, alichelewesha vitabu bora ama kitabu kilicho bora ambayo ni Qur'an. Allah azza wa jalla akaifanya kwamba ilikuja mwisho. Vile vile na akachelewesha mtume aliye bora, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na akachelewesha umma ulio bora ila akhiri zaman, mpaka zama za mwisho. Qur'an akakichelewesha kukiteremsha, ni kitabu bora, akukileta mwanzo. Qur'ani akaileta Allah zama za mwisho kwa sababu ya ubora wake na utukufu wake. Vile vile akamchelewesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamfanya ndiye mtume bora, mtume wa mwisho, na vile vile umma wake akauchelewesha ukawa ndio umma wa mwisho. Kwa hiyo kila kinachokuja mwisho huwa mara nyingi kinakuwa kitu hicho ndicho kitu bora, na watu ndio wanachokitarajia na kukisubiri. Vile vile wajaala al-akhirata khairan min al-ula, akajalia Allah azza wa jalla akhira kwamba ndiyo bora kuliko ulimwengu. Ulimwengu ndipo mahali ambapo mwanadamu ndio anaishi mwanzo katika maisha yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafanya ulimwengu sio bora, bali akafanya bora ni maisha ya akhira, akafanya bora ni akhira ambayo ndiyo ya mwisho. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akamchelewesha kumuumba mwanadamu kwa ule utukufu wake na ule ubora wake. Na tunapata vile vile mfano wa maneno haya, Jibril alayhi salam wakati aliposhuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo mwanzo pale wa kushukisha wahi, Jibril alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, iqra, soma. Jibril amwambia Mtume soma. Jawabu alilolitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma ana biqari, mimi si mwenye kusoma, mimi si msomi, soma wewe ili mimi niwe wa mwisho wa kusoma. Jibrili alivyosoma, Mtume akawa ni wa mwisho kusoma na ukawa usomaji wake ni bora. Sababu ya tano iliyopelekea Allah azza wa jalla kumuumba mwanadamu mwisho kabisa kuliko viumbe vingine, karamatuhu ala khaliqihi, ni ukarimu wake huyu mwanadamu kwa yule muumba wake. Annahu hayya lahu masalihahu wa hawaijahu, Allah azza wa jalla amemwandalia huyu mwanadamu maslahi yake na mahitaji yake anayohitajia katika ulimwengu huu, wa alati maishatihi wa asbabi hayatihi, Na vile vile akamwandalia mwanadamu huyu yani vitu ambavyo ni vya maisha yake na sababu za maisha yake. Akamwandalia huyu mwanadamu vitu hivi kabla mwenyewe hajakuja, ili akija katika ulimwengu huu apate vitu vyote viko, mahitaji yake yapo, mambo ambayo yatamsaidia katika maisha yake yapo, asija akakuta kwamba hakuna hiki hakuna kile. Fama rafaa ra'sahu illa wadhalika kulluhu hadirun amamahu. Adam alayhi salam hakunyanyua kichwa chake ila alivyoinua kichwa chake alipata kila kitu kiko mbele yake, vile vyote ambavyo Allah azza wa jalla ameviumba kwa ajili ya mwanadamu huyu aje avitumie, akavipata Adam viko mbele yake. Ndio pale tunapata Allah azza wa jalla aliwaambia wale malaika kwamba hebu nitajieni vitu hivi. Maana vile vitu vilikuwa viko mbele ya Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamwambia wale malaika, anbiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, hebu niambieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli. Jawabu waliolijibu malaika walisema nini? La ilma lana illa ma 'allamtana, sisi hatujui isipokuwa tunajua yale ambayo ulituelimisha na kutufundisha nao, ama hivi vingine bado haujatufundisha. Hizi sababu tano ndizo ambazo zilipelekea kuumbwa mwisho kiumbe huyu mwanadamu. Insha Allah, kwa kufikia hapa leo tutakwenda kukoma, tutaendelea na kutaja sababu nyinginezo na tutazidi kumzungumza mwanadamu ili tumuone mwanadamu ni nani na mwanadamu ana majukumu gani na mwanadamu atakikana aishi vipi katika ulimwengu huu. Insha Allah tunamwomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.